Ndio mzee alishindwa hiyo siku, alikuja na brother yake. Juu hawana uwezo, hao wengine madogo hawana uwezo. Ndio tunaomba watusaidie tu kama ako huko, na kama Simon umetoka kwa maji
Akiumite.
ujitokeshe tu, tuache kukuwa na shida.
Kwa saa hii ile jambo iko mbele yetu ni Mungai apatikane katika hii ziwa la Naivasha, la Nakuru. Ile kitu tungetaka ya muhimu ni boat ambaye itaingia hapa na iwe na wale watu wa kuogelea ndio wapate kutuokolea hii mtoto yetu na ili tuende tumpumzishe. Sasa ile challenge kubwa ni boat, na nikijaribu kutafuta kuulizia boat itaweza cost pesa ngapi, nasikia ni pesa mingi sana ambaye sisi kama familia hatuwezi.
Umeambiwa pesa ngapi?
Wakati nilikuwa nimeenda pande ile mahali inaitwa Mwariki, waliniambia boti moja ni 20,000 na 12. So ikiwa mbili, juu waliniambia itaweza kuja boti mbili ni 24,000 plus hawa wa divers, sababu boti yake haiwezi kuja bila watu yake. So kila mtu unaona ni ngiringiri. So hiyo inakuja almost 30,000. Na sisi familia kusema kweli hatuwezi, hatujimudu. So ningeomba kwa watu ya kaunti yangu na watu ya district yangu huku kina Jeni wanisaidie, au na MCA wangu wanisaidie, wakuje pamoja tusaidiane tuokoe, nitolewe hii kijana niende nimpumzishe.
Mimi nilisikia ati Jumatatu ati alianguka kwa maji na sikuwa hiyo ripoti nilipata Jumatatu na sikuwa ninajua juu alikuwa ameanguka Friday. Hiyo ndio nilipatanga Jumatatu. Sa hiyo ni shangazi yangu alinipigia simu akiwa amepigiwa na bibi yake.
Kwa majina ni John Njoroge ama Baba Rafaeli. Kwa hakika hii mambo habari ya Simon Mungai kupoteza uhai wake tulisikia ni Monday, ambapo tulisikia kwamba amezama katika ziwa la Naivasha, la Nakuru, sorry. Sasa wakati ule tulipokea habari na tulipokea kwa mtu ambaye ni sangashi yetu, ndiye alipata kutupigia simu ati kunaendelea namna gani huku Naivasha juu Nakuru, habari ya Simon Mungai. Ndiposa tukapiga simu kweli, tukasikia kwamba ni hiyo mambo ni ya ukweli, amezama katika ziwa la Nakuru. Ndiposa sasa tukafurulisha moja kwa moja hadi hapa. Wakati tulikuja tulipata kweli mambo ni ya ukweli, tukaenda kwa police station, ndiposa juu walikuwa wamezama watu wawili. Wakati tulikuja kwa patrol walipata kupatikana kijana mmoja ambaye jina yake ni Mwangi, ambapo kijana yangu ambaye ni kama kijana yangu juu mimi ndio nimemsomesha up to form 4 pale Mirera High School. Kwa hakika huu kijana mi ni kama mzazi wake, nimemshikilia hadi akawa mtu ya kuoa. Kwa hakika hii kazi aliingilia akiwa form 4, juu hata alikuwa amekataa kufanya mtihani wa shule, ambapo nilihisi uchungu sana mpaka nikamwambia nitakupeleka kwa jela kama huu utasoma, na mimi ndiye niliwachiwa na mama kama huu utasoma. Ndiposa akaitika kusoma ile kufanya hiyo mtihani. Alipofanya akarudia hiyo kazi hadi wa saa hii. Alianzia huko Naivasha, ambapo hatimaye tukasikia ati Nakuru kume sijui maboa sijui zilitoboka huko zikaleta hii mambo ya samaki. Sasa ndio walifuata mpaka wapi? Mpaka hapa hii ziwa ya Naivasha, ya Nakuru, pole.
Pengine mlielezwa ya Nakuru.
Na ninasikia kwamba katika hii ziwa kuna ile njia ya moto imepita kutoka sijui Uganda imepitia huku. Sasa katika ile hali ya kupenya, wakipenya usiku usiku, ndio waliweza kuguza ile waya Na hiyo waya ikakuwa na mlipuko wa moto, ndiposa wakapigwa shock na wakaangamia, ambapo wenye tena walikuja baadaye waliweza kupata huyo Mwangi ambaye sijui mazishi yake itakuwa hivi karibuni. Sasa huyu kijana yangu ndio hajatoka huko. Sasa mi nalia kwa serikali iweze kunisaidia ndio hata sisi tupone roho. Kama ni kweli ameagia hapo ndani, tujue ya kwamba kijana yangu ametolewa na nimempumzisha. Ni ukweli huyu kijana baada ya kutegatega hii samaki kweli alijimudu na familia yake, na hakika ya ukweli familia yako naye pale Naivasha na wanakaa vizuri, sababu sijaipata ati mzazi tusaidie.
Na watoto wangapi?
Ni ukweli ako na watoto watatu na bibi.
Ako na watoto ngapi?
Hii kazi ni kama utofu wa nidhamu, juu haina mwelekeo na hata faida akipata haina mpangilio. Unasikia tu wamepata pesa, kesho yake hawana, wamepata kesho yake hawana. Hii kijana nimemuelekeza kwa ile njia inayofaa, lakini sijui nini inakuwaga na hawa watu wa kutega. Juu ukiwacha kama anasikia mambo ambayo unamuelekeza, hatimaye inaondoka kwa kichwa yake. Sasa unashindwa una deal na mtoto aina gani. Kujulikana ya kwamba alikuwa kwa hii ziwa ilijulikana na wavuvi wenzake, ndio walipata kupasha ripoti kwa familia yake, ndipo ikasemekana haonekani na alikuwa miongoni wakiwa na Mwangi. Na hiyo ni dhihirisho tosha ya kwamba huyu kijana yangu bado anazama hapa juu Mwangi huyu walikuwa naye bado alikuwa na akitolewa nilikuwa mahali pale, so nina uhakika kijana yangu ako hapa ndani. Hii kesi ya kushikwa na kutoka ni kama kazi ya panya na paka. Hiyo nitasema hivyo bila hata kuogopa. Juu sasa kama nimepoteza mtoto yangu, niko nini nyingine ya kujivunia? Sababu huyu kijana sio mara ya kwanza, sio mara ya pili ameshikwa. Unasikia ameshikwa ametoa fine, ameshikwa ametoa fine. Mi yangu ningesema kama ni uwezekano, juu tutapoteza watoto yote kusema kweli. Juu kijana akija hapa akikosa kazi kule kule mitaani, anakimbilia kwa maji. Juu kwa maji anachota nini? Anachota samaki, na samaki ni pesa. So ina kazi haina gharama. Juu sio kitu una deduct ati ulinunua ngapi ndio utoe profit na loss. Si unaona? Yeah.
Ako na miaka ngapi?
Simon Mungai ako na miaka almost 30 juu alizaliwa 1990. Na mimi tukipatana na yeye alikuwa kidato cha pili, ndio mama yetu aliaga dunia, tukapata kuagawana. Alikuwa class 3.
2, 3.
3, alikuwa class 3.
Aya, unaweza karudia hiyo.
Kidato darasa.
Sema, rudia useme darasa.
Alikuwa darasa la tatu. Ndipo tulimchukua mikononi ya mama juu mama alikuwa ameaga. Na baba alikuwa ameaga kitambo.
Pengine mama yake ni nani kwako? Mama ya Mwangi, mama ya
Mama ya Mwangi ni mama yangu juu ndiye amenizalia mke, na dada yao mkubwa ndio huyu. So huyu ndiye amewalea. Hakuendelea zaidi juu ile hii samaki ndio chanzo cha Mr. Mungai kupatana na janga la kifo. Juu wakati alikuwa anasoma hata akiwa kule shuleni, hata wenye wanamjua alikuwa anatoroka anaenda kuchambua. Kuna zingine zinaitwa uchambuzi wa maneti. Alikuwa anachambua huku, ninasikia ako na wiki 3 hajarudi darasani. So mi nachukua jukumu kama mzazi, nakimbia kumtafuta, nikimpata namrudisha shuleni. So hii mambo ya samaki alianza kitambo. Nawaeleza hapa ni kifo, sio kazi. This is dead. Hii ni kifo, hakuna kazi iko hapo. Juu kazi ni ile kazi unatoa profit na loss yenye unajua ulinunua na unapata faida ama hasara. So hii si kazi, si kazi.
Ndio mzee alishindwa hiyo siku, alikuja na brother yake. Juu hawana uwezo, hao wengine madogo hawana uwezo. Ndio tunaomba Watusaidie tu kama ako huko, na kama Simon umetoka kwa maji, ujitokeshe tu tuache kukuwa na shida. Juu anatupea ma stress, hata bibi yake anashindanga huku na mtoto. Sasa mimi ninaona aibu. Nikajitolea leo nione kama nitasaidika juu hao wengine wanashindwa hata hao. Nilikuwa nataka tusaidiwe kama ako kwa maji, wenye wanajua kuogelea tu waingie wamtoe. Wamtoe juu huyu mtoto yetu alijaribu kuongeleshwa na mzee awache kuingia kwa maji, akakataa. Asemi na mdomo ati amekataa, si unaona na vitendo tu amekataa juu anarudi. Juu aliambiwa na mzee, hebu jaribu juu wewe uko na gari, siku hiyo alikuwa na gari, hebu enda uende matunda usange. Na mimi nikamwambia usijaribu kukomboa nyumba ya mawe juu iko na bei kali, wewe komboa ya matope na utanunuliwa tu. Kukaakaa tena akapinduka akarudi kwa hiyo samaki.
Pengine biashara ya matunda alifanya kwa muda upi?
Hata hakumaliza miezi 3, labda miezi 2 hivi akarudi hapo.
Ama kuajiriwa?
Kuajiriwa hajawahi. Amewahi hiyo ya kuenda huko kwa maji ndio amewahi tu endelea naye. Mzee akamwambia sasa nimeona uachane na hii kazi ya maji, ufanye ya matunda, uachane na maneno ya kuingia kwa maji. Juu mimi sioni ukifanya vizuri kwenda kwa maji ati ushikwe tena ni unapiga simu mtoeni. Hapana, ukienda hii ya matunda askari hakusumbui sana, haisumbui sana hiyo, na utauza. Hata kama haina pesa unapata pesa tu kidogo, lakini ni mzuri. Mimi hakuna haja nikudanganye. Sijai mtoa juu sitaki afanye kazi. Mimi akiniambia pesa mimi namwambia juu sina. Juu ninataka tu afanye ya biashara, awachane na hii ya samaki. Si unaona? Hata mwezi wa 8 alikuja kuambia mzee, kuniambia nimpee nauli akuje pande hii, ametengeneza neti, nikamnyima. Nikamwambia hapana, hakuna pesa. Akaongelesha mzee yangu nisaidie tu nauli, lakini hakuambia mzee kama anakuja kutega. Nisaidie na pesa 1,500. Sasa mzee alikuwa na watu hapo wanaongea nao, mzee akamwambia hana pesa, akamsaidia na ngiri. Saa ile alienda nikaambia mzee usirudi tu kumupea pesa. Sasa ananiuliza nitafanya aje na hana mama na baba, ni mimi tu anategemea. Anategemea. Nikamwambia hapana, hapana, unamnyima pesa juu yake akifanya aleti huku, na tunamwambia wachane na hiyo kazi ndio aweze kuendelea. Mzee yangu saa ile alikuwa anaenda tu na slippers, hana hata kiatu. Anatembea tu hadi Naivasha kumtafutia shule ndio asome secondary. Tena akapata kabaiskeli akaanza kuzunguka huko na watu ati juu Simon umepata pesa, wachana na hii kazi, nunua kashamba, nunua kaploti. Hakusikia. Hata kama ametoka kwa maji asikie tu na abadilishe tu.
Simon ni mtoto wa ngapi na mko wangapi nyumbani?
Sisi tulikuwa wanane. Sasa Simon ninaona kama ni wa sita. Juu iko wasichana wawili nyuma yake.
Wewe ni wangapi kwa familia?
Wa kwanza.
Kwa saa hii ile jambo iko mbele yetu ni Mungai apatikane katika hii ziwa la Naivasha, la Nakuru. Ile kitu tungetaka ya muhimu ni boat ambaye itaingia hapa na iwe na wale watu wa kuogelea ndio wapate kutuokolea hii mtoto yetu na ili tuende tumpumzishe. Sasa ile challenge kubwa ni boat na Nikijaribu kutafuta kuulizia boti itaweza cost pesa ngapi, nasikia ni pesa mingi sana ambaye sisi kama familia hatuwezi.
Umeambiwa pesa ngapi?
Wakati nilikuwa nimeenda pande ile mahali inaitwa Mwariki, waliniambia boti moja ni 20,000 na 12. So ikiwa mbili, juu waliniambia itaweza kuja boti mbili ni 24,000 plus hawa wa divers, sababu boti yake haiwezi kuja bila watu yake. So kila mtu unaona ni ngiri ngiri. So hiyo inakuja almost 30,000. Na sisi familia kusema kweli hatuwezi, hatujimudu. So ningeomba kwa watu ya kaunti yangu na watu ya district yangu huku kina Jeni wanisaidie, au na MCA wangu wanisaidie, wakuje pamoja tusaidiane tuokoe, nitolewe hii kijana niende nimpumzishe.